Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yenu katika dini Al-Khidri Yusuf Seve naitwa, ni mmoja wa maimamu wa Dar es Salaam. Msikiti wangu upo eneo la Kibamba, jirani na hospitali ya Mloganzila Dar es Salaam. Pia ni mmoja wa wajumbe wa Baraza la Waislamu Tanzania katika kata ya Kwembe. Ijumaa iliyopita ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa Bagamoyo. Nilikuja kuleta posa, lakini nikatumia fursa hiyo nikaongea na Sheikh Bafadhili niliposwali hapa Magharib, kumuuliza ni vipi tunaweza tukafikishiana mawili matatu, maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema balighu anni walau aya. Kwa hiyo akanieleza hakuna tatizo. Nikamuomba ajaribu kunipatia taswira ya Waislamu ili tupeane mawili matatu ambayo yatatufaa zaidi. Akaniashiria baadhi ya mambo kwamba nichague. Nikahisi nichague maswala ya kukumbushana kuhusiana na elimu. Dini yetu Allah ameileta, hawezi mtu akawa na dini hii sambamba na ilivyo ila ametafuta elimu. Ndio maana ayati nyingi zimekuja na ahadithi nyingi zimekuja. Talabul ilm faridatu ala kulli muslimin man salaka tariqan yaltamisu bihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Jumla ya mambo ni kwamba kuhusiana na elimu, tutapoitafuta elimu zipo faida kadhaa zitazopatikana. Kwanza, tutakuwa twamwabudu Mola wetu tukiwa na yakini na uhalisia wa ibada ilivyo, kwamba tunamwelekea Mola wetu bila kubabaishwa. Jambo la pili, jamii itastawi, mabaya yataondoka, maana hatuwezi tukayakurubia mabaya tukiwa tunajua kwamba ni mabaya. Na ikitokeza hali hii imejitokeza, basi tutakuwa ni wepesi wa kurudi kwa Mola wetu, sababu tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe kila dhambi. Qul ya ayyuhalladhina asrafu ala anfusihim la taqnut ila akhir aya. Sasa tija kuu ya elimu ni kwamba ili jamii stawi, ni mimi kuisimamia hiyo elimu, kichache nilichokipata nikufikishie, na wewe kuisimamia hiyo elimu, kichache ulichokipata umfikishie jirani. Kila tutapoeneza, mimi nasimamia wajibu wangu kielimu na wewe wajibu wako kielimu, dawa itafika nyumbani, na ndio dawa. Tija ya dawa, tutakuta jamii imenawiri. Hapo Makkatul Mukarrama enzi hizo, wakati dini yaja, palikuwa pana machafu na mabaya, lakini wakati dini ilifika na elimu ikaenezwa, ujumbe ambao umekuja na dini, ubaya ukaondoka Makka. Hapa ndipo penye umuhimu wa elimu, na hakuna yeyote atayepata zawadi aliyoondoka nayo duniani baada ya yule ambaye aliyefia uwanja wa vita. Hakuna yeyote atayekuja na zawadi kiamani kuliko yule atayekwenda na zawadi ya elimu mbele ya Mola wake. Hapa nataka kukuhimiza kwamba Sheikh Basaleh na timu yake wapo hapa, watoto wangeletwa ili wasimamiwe kitaaluma kwa masharti wanaoyajua wao, ni vipi watoto hawa watapata taaluma, na kualika wewe mwenyewe uwe mbioni, upange muda kwa ajili ya kuisoma dini japo kidogo, ili uende ufikishe, sababu ni wajibu. Jukumu lenyewe balighu anni walau aya.
Fikisheni kutoka kwangu japo aya hii. Bali siku ya Hijjatul Wadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na wahutubia waliokuweko, akamalizia akasema, waliyuballigha alhadiru alghaiba, na kati yenu waliohudhuria nyote hapa na amfikishie yule ambaye aliyekuwa hayupo. Ina maana daawa. Lakini daawa ifanywe vipi? Na nini hasa malengo ya daawa? Daawa maana yake ni kuwaita watu kutoka duniani unawaelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ibada. Hatutozungumzia undani sana wa ibada, maana hata ukitoka hapa ukienda dukani kwako nayo ni ibada, inategemea una nia gani. Ibada ni lolote lile analoliridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukalifanya kwa mujibu alivyoamuru, ni ibada. Ukiwa uvuvini ni ibada, ukiwa wasomesha ni ibada, ukiwa dukani ni ibada. Lakini tunachokusudia hapa ni daawa. Daawa ifanyweje? Daawa tumesema maana yake ni kuwatoa watu viumbe tuwapeleke kwa Allah. Tija ya daawa tumeshaieleza ni kunawiri kwa elimu na hulka za watu zikabadilika ndani ya jamii. Ingawa sasa hivi, narejea, ingawa sasa hivi imekuwa ni tatizo, kana kwamba kwenda kusoma kwa wanaokwenda kusoma ndio kunakuja kuzidisha nini? Matatizo ndani ya jamii. Hapa ndipo ambapo nilitaka tuzungumzie, nilitaka tubashiriane, nilitaka tuashiriane. Ni sahihi watu wote hawawezi wakalingana, ni sahihi, ni sahihi. Dini yetu imekuja na itikadi ya wala walbara, wema wajihadhari kadri ya uwezo, ikiwa watachanganyika na wale ambao wameikimbia dini, basi wachanganyike nao kwa lengo la kwenda kuwavuta wawatoe huko wawalete kwenye dini. Vinginevyo hawa waliokuweko huko wakichanganyika na hawa wanaweza wale wakawavuta hawa wakawatoa kwenye dini. Ndio lengo, yani nakusudia wala walbara. Lakini wala tuifanye vipi? Bara tuifanye vipi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuhimiza swala la elimu, pamoja na kuonesha fadhila ya elimu, amehadharisha wasomi. Amehadharisha wasomi. Akasemaje? Man talaba al-ilma au man ta'allama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama au liyumari bihi sufaha au liyusrifa bihi awjuhi nnasi ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. Yeyote atayekwenda kuisoma elimu na baada ya kuisoma elimu hiyo, yeye vitabu kwa pani tu, apita kwenye vikao, kuna nini, tayari anaanza kufungua ukurasa, hili silo, hili ndilo, hili silo. Ameenda kusoma ili aende ashindane. Ameenda kusoma, lengo lake ni kwamba atoa kasoro. Ameenda kusoma ili wale ambao hawakubahatika kusoma, ikiwa yeye leo hii ashindana na wasomi wale waliokuwa hawakubahatika kusoma, ndio kabisa liyumari bihi sufaha, ili aende awateze nguvu na kuwakubalisha wale ambao hawakusoma kwamba njia anayokuja nayo au yale aliyokuja nayo tu ndio yapo salama, yale mengine hayapo salama. Au lengo lake liyusrifa bihi au juhi nasi ilaihi, lengo lake apate elimu ili aliyekuwa nacho amtizame apate kunyaka tonge mbili tatu iingie tumboni. Rasuli ametahadharisha, anasema mtu wa aina hii Allah atamuingiza motoni pamoja na elimu yake. Mtani waradhi, kuna mambo kadhaa niliyohiarishwa kuyachagua, lakini nilipendelea nichague moja ya tukio ambalo limepitika jijini penu hapa Bagamoyo. Inasikitisha, jumla jamaa la daawa Uwanja wa daawa Tanzania unasikitisha, au East Africa. Uhalisia ni kwamba tokea miaka hiyo watu walikuwa na mipaka, hata kama huyu atakuwa na itikadi ya hili na yule ana hili, walikuwa wana mipaka kati yao na kuheshimiana katika baadhi ya mambo, tofauti na hivi leo. Narejea, tofauti na hivi leo, ila nawahusia waliowahi kusoma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, inna dina yusr walan yushada dina illa ghalaba yasiru wabashiru wastainu ila akhir alhadith. Rasuli amesema hakika ya dini ni nyepesi, na yeyote atakayeifanya dini kuwa ngumu kwake au kwa watu, basi dini yenyewe itamshinda. Walitokeza vijana wawili watatu, wakaenda kwa Mtume, wakamuuliza mmoja wa wakeze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ibada anayoifanya Rasul. Walivyoelezwa na kadri wanavyoelezwa wakashangaa, hii ndiyo ibada anayoifanya yule aliyebashiriwa pepo kabla hajafa, na akabashiriwa kwamba kasamehewa yote yaliyopita lau yangekuweko, na kasamehewa yote katika zama zijazo kabla yake lau kama yangekuwepo. Na pamoja na hayo bado anashikamana na ibada, anasimama mpaka miguu inaweza ikakaribia kuchanika kwa kisimama anaposimama, miguu yote, unajua Waarabu tena, inafanya wekundu kwa kuwa amesimama muda mkubwa afanye ibada. Akatokeza mmoja katika vijana wao akasema, kuanzia leo sitolala tena. Baada ya Isha naanzana na ibada mpaka asubuhi. Mwingine akasema, kuanzia leo nitafunga maisha. Almuradi kila mmoja alizungumza ya kuzungumza. Rasuli alivyopata hizi habari za vijana hawa kwa yale waliokuwa wameyaapa kuwa ni viapo, ni nadhiri, aliwaitisha waje akawaonya. Yaani nataka kukubashiria kwamba kuna baadhi ya nyakati mtu anaweza akajitwika mzigo katika dini inaitwa takalluf. Jambo siyo dhima yako, ukajitwika dhima ya ibada ambayo siyo ya kwako. Rasuli aliwaitisha. Mwingine alisema, mimi sitooa maisha, maana shughuli za kuoga janaba hizi sitokuwa naziweza, zitanichelewesha kufanya ibada. Rasuli aliwaitisha akawaeleza, mimi nilivyo hapa huwa nalala halafu nasimama usiku, na kusimama usiku kwenyewe ni kuchache kuliko muda ninaolala. Iweje wewe wape kwamba hutolalapo tena? Yani ameifanya dini kuwa ngumu kwake yeye. Mimi hapa nilipo na waoa wanawake, na yeyote atakayekwenda kinyume na suna yangu, waman raghiba an sunnati laisa minni, yeyote atakayekwenda kinyume na sunna yangu, kiamani hatupo pamoja. Iweje leo wape hutooa na hali ya kuwa mimi naoa? Akamweleza mwingine, kwa nini ukaapa utafunga siku zote? Mimi na wewe nani ndio bora, na hali ya kuwa mimi nala nikifunga? Kama hapana budi ila wataka kufunga, basi funga swaumu ya Daud. Nimefupisha hadithi kwa mujibu wa muda wa ufupi wa hadithi, mrefu wa hadithi. Hadithi hii nimeileta na kuvuta kutaka kukuonesha kwamba uhalisia wa dini watu kuifanya ngumu upo tokea zama za nani? Za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka zama zetu hizi. Bali hata maswahaba wakubwa wakubwa ilitokeza baadhi yao wakapitikiwa kabisa, mtu anajikuta amejiingiza katika jambo ambalo kidogo linaenda kinyume na dini. Mfano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku alipofariki, Umar bin al-Khattab alipopata habari kwamba Rasul amefariki, akaingia ndani, akaenda kahakikisha, akarudi kachanganyikiwa, katoa Nisikie mtu anasema Rasuli kafariki. Hayo mambo amejisahau. Kwa nini kajisahau? Rasuli si mtu wa kwanza kufariki na si mtume wa kwanza kufariki, na habari Umar anayo, lakini kajisahau. Abubakar Siddiq aliingia, alivyoingia ndani akahakikisha, akatoka nje. Umar, nini habari hizi unazichukua namna hii? Akawaeleza, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, yeyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad kisha fariki. Wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, aliyekuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala atambue Allah yu hai wala hafi. Ina maana ibada inaendelea. Ewe Umar, hukupata habari ya aya wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Hivi Umar, hukupata habari? Allah anasema kabla hata mtume hajajiwa na mauti, hakuwa Muhammad isipokuwa mtume tu. Kad khalat min qablihi rusul, wangapi kabla yake wamekuja duniani wakaondoka kwa kufa. Hivi leo akafa Muhammad, afa immata, akifa leo, au kutila, au kaenda sehemu akamuua, inkalabtum ala aqabikum, hivi mtarudi nyuma mkaiacha dini. Ila akhir aya. Umar akazinduka. Nimo katika kukubashiria kwamba anaweza akawa mtu ni mzuri wa elimu, lakini ikafika time amegonga ukuta. Kwa nini? Kuna baadhi ya mambo yanaweza akapelekea mtu agonge ukuta. Maswala ya kuenda kusoma, nikirudi watu wataona. Kaenda mtu kusoma, akirudi watu wataona. Kapata aya mbili, kapata hadithi mbili, yeye ni shekhe mkubwa, kitabu kwa pani. Kikuta mmekaa hivi, naona hawa walivyokaa, aya fulani anawapiga, tayari anafungua Qur'an. Hii aya ina daawa haifanywi hivyo. Daawa haifanywi kwa kitabu kwa pani. Man taallama, yeyote atakayekwenda kusoma elimu, liyubahia bihi ulama, ili aje ashindane na wasomi wenzio waliosoma nao na wale waliomtangulia, iwe wao ndio hawana lolote, iwe ni yeye ndio mwenye jambo. Mpaka hadithi tulivyoisoma, hali yake ni mbaya, akifa na hali hiyo, hali yake ni mbaya. Tumepata habari kwamba machinjioni imetokeza watu kubadilishana mawazo, maneno mawili matatu kuhusiana na swala la kuchinja hapa hapa jijini Bagamoyo. Uhalisia kuchinja kuna nguzo moja tu, ni tasmia, ni bismillah, unachinja moja kwa moja, ni nguzo moja tu. Sijui kama tupo pamoja. Ama swala la kuelekea kibla sio wajibu wala sio mandub, na sio kwamba mtu akielekea kibla ndio tayari ameenda kinyume na dini, bali lazima watu watambue kwamba kuna baadhi ya maeneo hawana tena mila ya kienyeji, bali mila yao ni dini. Kila la dini ndio mila yake. Amezaliwa baba Muislamu, mama Muislamu, babu Muislamu, babu yake na babu nani na nani, hajui jengine zaidi ya Uislamu. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda urfan. Sa ikitokeza alim anakutana na masaili kama haya, ajaribu kusoma hali ya jamii ilivyo. Kwa hiyo anajaribu kufuatilia hii hali nzima, hawa wamelichukulia hali gani? Anatoa elimu bilati hiya ahsan, innakum ummatun urida bikum al-yusr. Rasuli amezungumza, Nyinyi ni umma. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleteni na amekutakieni wepesi kuliko umma nyingine zote zilizofanya yani zilizotangulia. Kwa nini msomi aingize matatizo ndani ya jamii? Mimi binafsi ni mmoja wa wanafunzi wake Sheikh Nasr Bachu Unguja, Allah mrehemu. Nimetoka mikononi mwake nimeenda kusoma nje ya nchi. Baada ya miaka kadhaa tupo Sudan, tumepata habari kwamba kuna daawa mpya Tanzania. Kuna watu wameenda kusoma nchi tofauti. Sisi tumeenda Sudani, wengine wameenda Algeria, wengine wameenda Saudia, wengine wameenda Yemen na nini, vitu kama hivyo. Katika kuwasiliana na mmoja wa wanafunzi walionitangulia, wanafunzi wa Sheikh Nasr Bachu, sikusoma naye, yeye anaweza akawa ni mwalimu wangu ingawa sikusoma kwake, nimesoma kwa mwalimu wake. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo. Nikawasiliana naye, akawa ni miongoni mwa watu waliotoka Yemen, ameenda Yemen likatokeza tatizo akarudi Tanzania. Kwa hiyo katika kuwasiliana naye akaniunganisha na mmoja wa wasomi tu wakubwa hapa Tanzania, tujaribu kubadilishana mawazo. Katika kubadilishana mawazo alinieleza msomi akasema, tunafurahishwa sana kupata habari kwamba kuna Watanzania wameenda nje kusoma na wanapenda sunna. Hivyo ndio alivyoanza. Mwishowe katika maongezi akaniashiria kwamba sehemu tulikokwenda hatukuchagua sehemu iliyo sahihi, ila sehemu iliyo sahihi ni alikosoma yeye. Wapi? Yemen. Ni miaka ya 2000 kabla ya 10 hivi. Nikamwambia si tatizo. Nilivyokuja Tanzania tuliwasiliana, nikakuta kasumba ni nyingi mno. Elimu ipo Yemen, elimu ipo Yemen, elimu ipo. Ndiyo, Yemen inatambulika kwamba ni moja ya miji ya Waislamu, na wakisema elimu ipo Yemen wanakusudia sunna, yaani kwamba kabla ya Muqbil sunna haikuweko Yemen. Yemen Muqbil ndo ameileta. Tujalie tu, tujalie, tujaribu kujalia. Tunachukua mazingira ya tumo katika kuweka sawa, kutaka kutizama kasumba zinazoingizwa ndani ya jamii kupitia mashehe. Nikasema tujalie, lakini mimi nikawajadili. Nikasema haya, tukubali Yemen ndio ameingiza elimu wapi? Nani Muqbil, Sheikh Muqbil ndio ameingiza elimu wapi? Yemen, Allah mrehemu. Lakini huyu Muqbil hakutoka tumboni kwa mama yake akiwa na nini? Akiwa na nini jamani? Anao walimu zake. Tumeelewana jamani mpaka hapo? Haya, tukakubaliana nao wakasema ni kweli. Halafu nikaja na pointi nyingine nikawaeleza. Madam tumekubali kwamba Sheikh Muqbil anao walimu zake, tutambue pia kwamba Muqbil hakuweko darasani peke yake. Sijui tunaelewana. Wakakubali kwamba ndiyo Sheikh Muqbil hakuwa darasani peke yake, alikuweko na wanafunzi wenziwe. Sasa nikaanzia hapo. Ikiwa twakubali kwamba wanafunzi Sheikh Muqbil alikuwa na wanafunzi wenziwe, tutambue kwamba hawa wanafunzi wote hawakutoka wapi? Yemen. Wametoka miji tofauti. Na Sheikh Muqbil hakusoma wapi? Yemen. Kasoma wapi? Bilad al-Khalij. Hoja ikaanza kupungua kasi. Sasa nikawaeleza kama Sheikh Muqbil alivyotoka wapi? Darasani kwake kwa mwalimu wake, akarudi wapi? Kwao wapi? Yemen. Vivyo hivyo waliosoma naye na walifanya nini? Na walifanya nini jamani? Wamerudi kwao, na kwao sio wapi? Kwa nini kasumba kwamba elimu ipo Yemen tu? Tumeelewana jamani? Kwa nini kasumba kwamba elimu ipo Yemen tu, haipo sehemu nyingine? Na je, mimi na nyinyi tulikuweko darasani kwa hawa mashehe zetu?
Mpaka tukaona kwamba yeye Sheikh Muqbil ndo alikuwa top kuliko wenziwe. Ala wa fauka kulli dhi ilmin alimun, tambueni kwamba kila juu ya mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi, na inawezekana katika masala fulani mtu akawa yupo vizuri na masala mengine wengine wakamzidi. Nikawaeleza kasumba kama hizi tusizilete ndani ya jamii. Mashehe, tunapozungumza kwenye manabir, kwenye mimbar, tuwe makini na kauli tunazozizungumza, maana wasikilizaji, wanafunzi, wafuasi hutokeza wakafanya ushabiki, ukawa una nia njema katika unaoyazungumza, lakini maskini shabiki huyu akaenda akaitumia vibaya. Ndio ukautukuta baadhi yetu katika waliowahi kusoma kitabu kwa pani muda wote, apiga tochi tu, wamekaa hivi, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayo mambo kweli si vibaya, lakini dawa ina nini? Ina usuli yake. Ndio yakatokeza yaliyotokeza machinjioni. Akasimama mtu, inasemekana amesimama mtu kugeukia kibla hivi na hivi hivi na... Kwanza sasa hivi mimi nachinja mie, sitogeukia kibla, tuone litafanyika nini. Aya mambo kana kwamba ashindana na kibla, na kibla ni chetu sisi vo. Nani atakaye swali dunia hii bila kukielekea nini? Kibla. Hivi sasa huyu anaeleweka kana kwamba anashindana na nini? Na kibla. Wadhalik dhalika waman yu'azzimu mashairi llah fa innahu min taqwa alqulub. Allah amezungumza, tambueni kwamba yeyote atakayelitakasa na kulitukuza na kuliengaenga lile jambo linalohusiana na dini hii, linalohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, atambue kwamba ana uchamungu wa hali ya juu. Kuna dhambi gani baba yangu baba yako kabla ya kuchinja akaona ngoja nitafute kibla? Kuna dhambi gani? Kuna dhambi gani? Ni faida gani utakayoipata wewe? Mimi nachinja sasa hivi sigeukie inna dinu yusrun, inna dina yusrun, hakika dini ni nyepesi. Wala yushada dina illa ghalabahu, hakuna yeyote atakayeifanya dini kuwa ngumu. Anajitwika jukumu sio lake, dhima sio yake, ila dini itafanya nini? Itamshinda. Itakushinda vipi? Watu watakushangaa, eti washindana na kibla. Nani anayesahau utukufu wa kibla? Nani kasema kwamba baba yangu baba yako wewe mimi nikichinja kwa kuelekea kibla tayari kichinjo kimekuwa ni haramu? Nani kazungumza habari hizi? Almuradi, matatizo yaliyomo ndani ya jamii ni namna dawa inavyoendeshwa na mashehe na wafuasi wanachukua nini? Kasumba. Haya ndiyo matatizo tulionayo ndani ya jamii. Kiuhalisia, haya niliyoyaongea, kama utahisi umefaidi, mimi nitakuambia moja ya mawili, sababu naamini unaweza ukatoka hapa patupu ukakosa nimeongea nini, lakini ukihisi kwamba umefaidi, na kuambia moja ya mawili. Yawezekana wewe ni msomi, ndio maana ukaelewa kwamba pengine umefaidi, sababu ninayoyaongea siyo ya maamuma kabisa kabisa, siyo maamuma, ni maswala nimeashiria figisu figisu ziliomo kwenye uwanja wa dawa. Na maamuma siyo dai, maamuma si mtu wa kulingania, si mtu wa kulingania, ila anaweza akajikuta maamuma amejiingiza katika uwanja wa kulingania. Kivipi? Kila utapokuta watu tayari unaanza na kufungua vitabu, unalingania, lakini njia ya kulingania unaweza ukalingania kwa njia nini? Mbaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kweli asema Balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi japo aya hii moja, ila tu watu wajue kwamba katika dini kuna vitu vinavyoitwa nini? Mafhum na maskut anhu, mantuk, vitu kama hivyo. Hii hadithi hii ina kitu maskut anhu mukaddaran baada fahamiha, balighu anni walau aya baada fahamiha, fikisheni japo hii aya moja kutoka kwangu, lakini kwa sharti baada ya kuifahamu aya hiyo. Usiende ukapachika pachika kwa kuwa ulikaa sehemu, umewahi kwenda Uarabuni, ulikuwa ni dereva ukatoka huko unajua Kiarabu, unafika hapa unaibuka wewe ndio mwenye kufungua vitabu. Hapana, dini hii, dawa hii ina usuli zake, lazima uwe unazijua usuli za dawa, maswadiri za dawa. Nini maswadiri za dawa? Wapi utakokwenda kuchota unapowafikishia watu? Tunachota katika aya, katika Qur'ani. Na Qur'ani vipo vitu vinavyoitwa nini? Muhkama na mutashabihat. Vipo vitu vinavyoitwa mutlaka na mukayyad. Ndio maana nikakueleza nimo katika uwanja wa maduat. Sheba Bafadhili yeye ndio anaelewa anaelekea wapi. Sasa asije mtu akajiingiza kwenye uwanja wa dawa marikiti huko, yeye ndio anaibuka anaanza kutoa fatwa. Moja ya misingi ya dawa, asije mtu kuchupa misingi hii. Ataisiri fidawa, yasiru wabashiru wakaribu. Fatwa ni kwa lengo la kuelekeza maamuma, lakini ujue kwamba fatwa ulioitoa hapa wewe unaweza ukafika jijini Dar es Salaam, hiyo fatwa ulioitoa Bagamoyo isifae kwa nani? Kwa Dar es Salaam. Kuna kaida moja inasema la yunkaru taghayyir la ahkam bitaghayyir la azmina wal amakin, haikanushwi kabisa kubadilishwa fatwa ikiwa zama au eneo litafanya nini? Litabadilika. Imamu Shafi kwao ni Palestina, akasoma wapi? Kasoma Hijaz, Madina, Maka. Kaishi wapi? Kaishi Iraki. Halafu karudi wapi? Kwao ambako tumesema ni wapi? Palestina. Iraki alikuwa tayari ni sheikh, alikuwa anaulizwa masail, hili vipi? Analijibu kwa aya na hadithi. Hili vipi? Analijibu kwa aya na hadithi. Alivyofika kwao, maswali mengi kama yale yale yaliyoulizwa wapi? Iraq. Alibadilisha fatwa yake. Hata enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mambo haya yalitokeza. Maswahaba wawili katika fikra ya dini na imani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ma yaghlubu ala dhanni, aliwatuma waende wakachukue zaka. Walivyofika njiani, kipindi cha swala kimefanya nini? Kimekaribia. Hakuna maji. Hukumu yake tutafanya nini jamani? Tutatayamam. Swala imefika. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Hatutaki kuchelewesha swala, tuswali. Wakatayamam. Kwa kuwa hakuna nini? Hakuna maji. Wakatoa salamu, wakaendelea na nini? Na safari yao. Watembea hatua hivi pa ghafla wakaenda kukutana na kijiji, hawakujua kwamba kuna nini? Kuna kijiji mbele yao jirani. Sahaba mwenzio akamwambia, unajua maji haya itabidi tufanye nini? Itabidi tufanye nini? Tuswali tena, tutawadhi. Huyu sahaba wa pili akaona da, habari ndio hizi. Akaona mwenzangu kidogo mtihani. Akamweleza, mimi nimeshafanya wajibu wangu, nimeshaswali. Yule sahaba anayeambiwa hivyo akaelewa kwamba jamaa anamwambia mimi siswali tena. Jamaa katia udhu akaswali mara ya pili.
Akaenda mguu mosi kwa Rasuli. Walipofika kwa Mtume akamweleza Rasuli, tulivyokwenda tulifika sehemu tukatayamam. Baada ya kutayamam, baada ya kufanya nini? Kutayamam. Tukatembea tukaenda tukakutana na kijiji, nikamwambia mwenzangu tufanye nini? Tuswali. Hakuswali. Wewe ulifanyaje? Akasema mimi niliswali. Kimya. Mtume kafanya nini? Kanyamaza. Hakujibu mpaka leo. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama tunaelewana. Huyu aliyekuwa hakutia udhu ili aswali, Rasuli aliona kapatia. Na yule aliyeswali mara ya pili hakutiwa lawamani kwamba vipi imekuwaje umeswali ya pili, naye kafanya nini? Rasuli akawaachia. Alikuwa anawalea maswahaba zake masuala ya kuvumiliana. Kuna wakati mnaweza mkahitilafiana wewe na mwenzako katika jambo ambalo halikutoi kwenye dini wala halimtoi mwenzako kwenye dini. Ya nini kuzozana ili iwe nini? Ili iwe nini? Oh, nageuka na patia kibla mgongo mimi nini? Nini? Ili iwe nini? Kiuhalisia nina lengo la kuwakumbusha mashekh, sikuwalenga maamuma. Nina lengo la kuwakumbusha mashekh, tunapoongea kwenye mimbar tuwe tunafuatilia akwali zetu ambazo zinaweza zikawa tata kufahamika na maamuma. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tufuatilie utendaji wa maamuma, wafuasi wetu wanaenda kufanyia kazi vipi elimu tunaowapatia. Kwa nini nikakueleza hivi? Maana wazee wetu kweli wamekuja dini waliipata kadri alivyofanya nini, alivyowawezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi watu wa zama hizi za mitandao na nini, na Allah ametujalia tukaijua dini kadri alivyofanya nini, alivyotuwezesha. Wazee hawana nia mbaya. Liliyokuweko, ukitaka kuondoa baya kwa kibri, unaweza ukapelekea hata na yule mlevi akakukomalia hapo na ushehe wako. Kwa hiyo tukae makini katika akwali zetu. Kwa kiufupi, tendo lililofanyika pale ni tendo la kukemewa, kwamba mimi nakipatia kibla nini mgongo. Linakemewa kwa nini? Kutokana na hii aya, wadhalika waman yu'adhim. Tumeelewana? Ila akhir aya. Inabidi akemewe mtu wa aina hii, na shehe wake akiwa akapata habari, naamini fika shehe atamkemea, sababu shehe sio lengo lake kwamba huyu aende awafundishe watu wa marikiti kwa staili hiyo, sababu shehe wake hawezi akafanya. Na ikiwa shehe atashabikia hili jambo, hatutoona ajabu, sababu lazima utume utimie. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Sayati, watakuja watu kaumu yaduuna la ghaira hadiyi, watakuja watu watafanya dawa kwa uongofu uliokuwa sio uongofu alioleta nani? Rasuli. Dawa yenyewe ni kutaka kumtia yule aibu. Dawa haiendi hivyo ili yule atiwe aibu. Dawa ni kutaka kufahamisha jamii. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mtu akiwa na formula hii, nataka kumuonesha, ndio unaenda kukuta katika kuwaelekeza watu aya au hadithi anaipeleka inapinda, almradi inaelekea katika hawaya yake. Kwa hiyo adinu nasiha, adinu anasihatu, adinu anasihatu, dini ni nasaha. Kila au kulna liman lillah wa lirasulihi wal a'immati almuslimina wa ammatihi. Dini ni nasaha. Alivyosema Mtume dini ni nasaha, maswahaba wakashangaa, nasaha kivipi? Akasema lillah, ni dini ni nasaha kwa ajili ya Allah na nasaha kwa ajili ya Mtume na nasaha kwa nani? Liaimati almuslimin, mashekhe na maimamu nao wapewe nasaha. Kulukum khata'un Rasul amesema kullu bin adam khata'un, kila mwanadamu ni mkosa, wa khairul khata'ina tawabun, na mwanadamu mzuri katika wenye kukosea kila atavyopinda, akipinda tu anarudi kwenye nini? Kwenye mstari. Tumeona Umar alivyopinda siku aliyofariki nani? Rasuli, akakanusha, akafanya kusahau aya iliyomo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Huyu ni nani? Umar bin Khattab. Iwe wewe shekhe unafikiria huwezi ukapinda katika baadhi ya kauli zako? Na ili utambue kwamba umepinda baadhi ya kauli zako, ni mwanafunzi wako alivyokwenda kusimama marikiti akasema nakipa kibla nini? Mgongo. Yatakabara la kiblatina, analeta kibri kwa kibla chetu hiki. Anaweza akashangaa. Hatuombe iwe hivyo, tunaomba sote, mimi na yeye na nyinyi, Allah atupe kibla kabla ya kufa. Maana Allah akitukosesha kibla kabla ya kufa, na aya zetu na vitabu vyetu vingi tulivyofanya nini, tulivyovisoma, kiamani ni hasara. Namalizia, man ta'allama al-ilma, yeyote atakayekwenda kusoma elimu, liyubahidha bihi alulama, ili aje ashindane na maulama, au liyumaria bihi asufaha, aende awateze nguvu waliokuwa hawakusoma waonekane wao ni madhalili, au yusrifu bihi au juhnasi ilaihi, au awafanye waliokuwa nacho wamtizame yeye ndio kasoma kuliko wote, wampelekee apate tonge mdomoni. Atambue kwamba Rasuli amedhihirisha na akatamka kina kipana kwamba adkhalahu Allahu fi jahannam. Allah atuepushe inshallah, mimi na nyinyi tuepuke moto wa jahannam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika vikao vingi, iwe darasani iwe nje ya darasa, mara nyingi alikuwa akimalizia na maneno machache. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Aliulizwa na maswahaba, inakuwaje ukikaa tu tunazungumza tu hivi, ghafla unatuaga tu kwenye kikao chetu njiani unazungumza hivi, hata darasani unazungumza hey, kuna nini hasa? Rasuli akawaeleza, haya, tambueni kwamba mwanadamu katika mazungumzo yake akizungumza, hata kama ni maneno ya dini, ana lengo la ibada, au sio jamani? Lakini inaweza ikamjia ubinadamu, akataka kujidhihirisha hivi ionekane kwamba hakuna mzungumzaji kuliko ye, ameharibu nini? Ibada yake. Kwa hiyo kauli hii ni kafara kwa kasoro kasoro zinazoingiza katika ibada za watu wakiwa wamekaa pamoja. Sote kwa pamoja, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Ila tu kwa kumalizia, tunamwomba Sheikh Fadhil